بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم. لا إله إلا الله. كان المفترض، أنا ما عرفت، كنت متحيرا ذلك اليوم، قلت لكم سأبحث عن دليلنا في حكم الوفاء بالوعد، تذكرون؟ و كان ما أدري، يعني كنت متحيرا هل نذكر هذه المسألة هنا في الياقوت، يعني في دروس الياقوت، أو في أدلة أهل السنة والجماعة، لكن أظن أننا ذكرنا هذه المسألة أصالة في الياقوت سيو، فإن شاء الله نذكرها هنا من يعني تقريبا لمدة أسبوع قد وجدت الدليل، يعني ليس صعبا، يعني قد يكون صعب يعني التوضيح، لكن الدليل نفسه سهل، إذا درستم الأصول بسيط جدا، يعني لا إشكال فيه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عندنا أحاديث تتعلق ب إيش ماذا؟ تتعلق بالوعد، سيو. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نعم. أولا حكم الوفاء بالوعد عند أكثر العلماء، ما هو عند الشافعية فقط، عدم الوفاء بالوعد. حكم الوفاء بالوعد عند أكثر العلماء، يعني عند الجمهور، لا يجب الوفاء بالوعد، ليس عند الشافعية فقط. أنا كنت أظن سابقا أن هذا الوفاء بالوعد سنة أو لا يجب عند الشافعية بس. من اللي وambia kwa madhehebu yetu ndo si lazima alwafa bilwa'di, kumbe si kwetu peke yake, hata Malikia takriban ni hivyo hivyo. Asema Imam An-Nawawi, akwali ziko karibu 7. Akwali za alwafa bilwa'di ziko karibu 7. Sabaat aqwali. Ya kwanza ni wajibu. Ya pili ni yajibu alwafa bilwa'd diyanatan la qada'an. Yani almurad bi diyanatan la qada'an nini? Ni kuwa wewe tutakwambia wewe baina yako na Mungu ni lazima waadi ufanye nini? Utimize. Lakini lau yule mtu ambaye wewe umemwekea ile ahadi akakuchukua kwa kadhi, kadhi hatokulazimisha. Hii inaitwa diyanatan la qada'an. Hii ni kauli ya pili. Sisi hatutaki hii, nataja tu kama faida. Kauli ya tatu ndio hii kauli ya nne, kauli ya yetu ambayo ndio ya tatu, yaani ambapo hapa mimi nimetaja, akwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii nakli nitawaambia imetoka katika kitabu chaitwa Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya. Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya. Hiki ni kitabu cha Kuwait. Kuwait kama nchi, daula ya Kuwait ile takriban, ama wakfu ya Kuwait. Umejua nchi ya Kuwait? Umeisikia sikia yani? Walikusanya maulama wa madhehebu yote manne, wengi sana. Wakawa mashallah, yani wakawapa daam, yani wakafanya kama kuwa sponsor, waketi pamoja watunge kitabu ambacho kinazungumzia madhehebu manne. Mashallah, kitabu kikubwa sana, mujallad 50. Kitabu kikubwa sana mashallah. Yani mimi mashekhe zangu wameniambia hadha afdal kitabu fi almadhahib al-arba'a. Hii ndio hiki mpaka takriban, wallahu a'lam, ndio kitabu kibora zaidi ama katika vitabu bora katika madhehebu manne. Sasa mimi nilipotafuta kwenye vitabu vyetu vya Shafi'ia kuhusiana na alwafa bil wa'di, hawataji dalili. Wanakwambia tu alwafa bil wa'di sunna, alwafa bil wa'di sunna, wa yukrahu tarku alwafa bil wa'di.
Hawataji ile dalili, hawataji ile dalili. Mwisho sasa nikaenda kwenye hiki kitabu Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya, kaingia pale, na kitabu hiki kimepangwa tofauti kabisa na vitabu vya fiqh vya kawaida, kimepangwa tofauti kabisa, mtajua baada ya hiyo haituhusu, lakini yani kwa sasa haituhusu. Lakini hiki kitabu sasa ametaja mashallah nukuli sawa sawa. Nafikiri nishaikuambia, mtu akija kukwambia madhehebu fulani wasema hivi, usichukue tu maneno hivi hivi mpaka uhakikishe kutoka mtu wa madhehebu ya yale. Sawa, alayhi salam. Wewe mtu kwa mfano sisi hapa ni Shafiia, sio? Leo nikikwambia bwana madhehebu ya Hanifa wasema kadha kadha kadha, usichukue yale maneno kikamilifu, usichukue yale maneno kikamilifu mpaka uketi na msomi wa madhhabi ya Kihanafi, kwa sababu mara nyingi mtu ananukuu akisema kuwa madhehebu ya Hanifa wasema hivi, kumbe amenukuu mambo nusu si kamili, labda kuna maelezo kama hivi tunavyosoma si madhehebu ya Shafi. Mara nyingine Ibn Hajar asema kadha, Ramli asema kadha, utakuja mkusoma vitabu vikubwa, nao yasema kadha, Rafi yasema kadha, utakuja kwa vitabu vikubwa zaidi. Yani maelezo ni mingi ndani ya madhehebu mo. Kwa hivyo mpaka upate msomi wa yale madhehebu akupe hukumu. Tumeelewana? Mpaka upate msomi wa yale madhehebu akueleze hukumu fulani. Sasa hapa kwenye kitabu hiki mashallah wamejaribu kueleza kwa upana sana, manake maulama wa kila madhehebu walichukuliwa madhehebu ya Abi Hanifa wakaletwa, Imam Malik wakaletwa, madhehebu ya Imam Shafi wakaletwa, madhehebu ya Imam Ahmad wakaletwa. Kisha ikawa sasa kila mtu anatoa analeta nakli kutoka kwenye vitabu sawa sawa. Sasa asema mwenye yani hao watunzi wa vitabu ambao ni hiyo al-Mawsu'a al-Kuwaitia ama al-Mawsu'a al-Fiqhiyya al-Kuwaitia, asema alqaulu rabi', kauli ya nne. Mimi nimesema ni kauli ya tatu, manake katika zile ambazo mimi nimezitaja, lakini kwa listi hapa ni ya nne. Asema anna alwafa bilwa'di mustahab, alwafa bilwa'di mustahab, kutimiza ahadi yoyote ni nini? Ni sunna. Hiyo ni kauli ya nne. Sikizeni polepole, twendeni polepole. Asema falau tarakahu fatahu alfadl, falau tarakahu fatahu alfadl, akiwacha kutimiza ile ahadi basi imempita yeye nini? Imempita fadhila, amekosa thawabu. Wartakaba almakruha, na amefanya nini? Makruhi. Karahata tanzihin shadida, makruhi ya tanzihi, yani makruh ambayo hana dhambi, lakini shadida, makruh makubwa sana. Sawa, nasema walakin la yatham, lakini hapati nini? Hapati dhambi. Sikiza, wa huwa ra'yu jumhuri alfuqaha, wa huwa ra'yu jumhuri alfuqaha, na hiyo ndo rai ya wengi katika mafuqaha. Ukisikia wengi katika mafuqaha, yani ghaliban wanakusudia madhehebu manne. Wakisema wengi inamaanisha ima madhehebu matatu, moja imekhalifu, ama waweza pata ni madhehebu mawili kisha yale mawili hayajaungana, yani kila mmoja katika yale madhehebu mawili ameleta kauli nyingine. Kwa hivyo hawa wawili wanakuwa wao ni jumhur. Tumeelewana na hajaelewana? Yani mfano tukisema jumhur hawajafanana wale wawili wengine, pia wale wametofautiana, yani yule ameleta kauli nyingine, yule ameleta kauli nyingine. Tuelete mfano. Mfano utaweza kusema jumhur maana yake ni Imam Abi Hanifa na Imam Malik na Imam Shafi wamekubaliana, kisha Imam Ahmad amekhalifu, basi wale watatu wanaitwa jumhur. Ama yaweza kuwa Imam Shafi na Imam Malik wamefanana, kisha Imam Abi Hanifa ana kauli ya pili, kisha Imam Ahmad ana kauli ya tatu nyingine kabisa. Tukwambia hawa wawili wanaitwa jumhur. Sasa akwambia wa huwa ra'yu jumhuri alfuqaha min almalikiyya washafi'iyya wa ghairihim, katika madhhabu ya Imam Malik wengi wao, washafi'iyya madhhabu ya Imam Shafi na madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal wa ghairihim, na wengine katika mafuqaha. Kwa kwanza wewe kama mwanafunzi tatanabah moja kwa moja, unatia tanabuhi kwenye akili, hawa mafuqaha wote kwani ilikuwa hawajui hizo dalili? Tumeelewana kwanza hapa. Wewe kama mwanafunzi unajua ukimpa khitabu ami mtu ambaye hajui kadri ya madhehebu utamueleza mpaka kule kwa dalili, lakini wewe kama mwanafunzi kwanza hili ni la kwanza linafaa kukufanya nini? Kukupa itminani, kukutuliza moyo, kujua oh, haina neno, sawa, si Shafi'i peke yake, kwanza ni wengi na ni maulama maalfu kwa maalfu. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakupa nini? Itminani, hata kama dalili huijui. Kisha sasa tutakuja, unaweza kuuliza, lakini na hii dalili itakuja maelezo, sawa. Anasema qala an-Nawawi, qala al-Imam an-Nawawi. Naam, tuzungumzie alwafa bil wa'd, hatujaingia kwenye nini.
Hii maanake tuliitaja kwenye kitabu cha Yaquti, umechelewa. Hii imekuja tuliitaja kwenye kitabu cha Yaquti, basi huyo akauliza, afadhali tumalizane nayo. Asema qala an-Nawawi alwafa'u bilwa'di mustahabun istihbaban mutaakkidan. Hadha wadih. Alwafa bilwa'di mustahabun istihbaban mutaakkidan wa yukrahu ikhlafuhu karaha shadida. واضح؟ نحتاج أن نعيد. يقول ودلائله في الكتاب والسنة معلومة ولا والاتفاقهم. هذا هو دليل عدم الوجوب. هذا هو دليل عدم الوجوب، يعني أو عدم وجوب الوفاء بالوعد. Hapa sasa ndo anakupa dalili, akwambia walitifaqihim, na kwa sababu wao wamekubaliana ala anna almaw'ud, ya kuwa yule ambaye ameahidiwa kitu, la yudarab bima wa'ada bihi, hatoingia, hatopigwa, yani la yudarab, hatoingia katika ile. Nakumbuka hapa tukisoma mambo ya muflis tulisema wale wanaonidai wote watakuwa kama kwenye tabur, watakuwa kwenye mlolongo wanangoja, sio? Mtu mwingine akinunua kitu pia yeye anaingia kwenye mlolongo, sio? Sasa yeye anakwambia hapa wao maulama wamekubaliana kuwa almauud, yule ambaye ameahidiwa kitu, la yudarab bima wuida bihi ma'a alghurama, huyu hatoingia katika ile listi ya wale wenye kunidai. Yani lao mimi nitakuwa muflis, lao mimi nitakuwa muflis, kisha wakaja hawa watatu wananidai, wao ndo wanaonidai, kwa hivyo mimi ni muflis, sio? Na huyu nimemwahidi kitu, je, yeye pia atakuwa katika wanaonidai? Maulama wamekubaliana. Sasa kule kukubaliana kwao ni dalili ya nini? Ilikuwa alwafa bil wa'di laysa wajiban. Kwa sababu gani? Lau ingekuwa wajibu, huyu pia angekuwa ni katika wanaoni. Mafhumu au msh mafhumu? Mutaakid? Wazi? Fahadha daliluhum ala adami alwujubi. Na mara nyingi nishawambia faida ile kusoma usuli ni kuwa huangalii, inakufundisha kuwa wewe huangalii dalili moja. Mwanafunzi haangalii dalili moja, mwanachuoni haangalii dalili moja. Sisi kwa ajili bado ni wanafunzi, hata kama twastahili kuitwa wanafunzi, lakini macho yetu ama nadhari yetu katika dalili ni nadhar qasir, ni nadhar iliyopungua sana sana sana. Lau tukapewa zimam tuangalie sisi wenyewe, tutasema witri ni lazima, tutasema witri ni lazima, tutasema mwizi hata akiiba konde ile ama akiiba kitu chochote ukatwa mkono, kwa sababu umeangalia dalili moja. Wasariqu wasariqat, ama huko kwenye hadithi au kwenye witri au tiru ya ahla alquran, umeangalia dalili moja ukaleta hukumu. La, mujtahiduna hawaangalii dalili moja, wanaangalia kitu kimoja kwa karibu macho 20. Inakuja sasa hadithi maelezo, inakuja sasa hadithi maelezo, sawa? Hadithi kitu kingine, umesoma usuli ama wafako umesoma usuli, wajua kuwa dalili si hadithi peke yake. Ndio nikakwambia dalili haangalii moja tu. Dalili si hadithi peke yake, dalili ni Qur'an, Sunna, yani hadithi sasa, Qur'an, hadithi, ijma'i, qiyasi. Kuna dalili nyingi, mtakuja almasalih almursala. Nimetaja qiyasi, sio? Nimetaja qiyasi, ndio. Na hizo sunna na hizo aya, yani Qur'ani na hadithi ni kitu imetamkwa. Ile imetamkwa lazima ifahamike kupitia nini? Kupitia akili. Kwa hivyo akili ndio inayofanya kazi, na ndio maana majnuni hana madhambi yoyote. Halazimishwi swali, maana yeye afahamu ama hafahamu? Hafahamu. Hata ukimwambia aqimu swala, hafahamu. Kwa lazima akili itumike katika kufahamu hicho kitabu na sunna na ijma' na qiyas. Kwa sio kuwa ati kuna hadithi tu, ile hadithi imefahamika vipi? Tumeelewa? Sasa kwa sababu huyo ambaye mimi nimempa waadi, huyo ambaye mimi nimemwahidi kitu, kwa itifaki ya wanazuoni kuwa haingii kwenye haisabii kuwa ananidai. Kwa ufupi, yani haisabii kuwa ananidai. Maana yake ni alwafa bil wa'di laysa wajiban. Hiyo ndo dalili yetu. Inakuja swali na zile hadithi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wacha kwanza ni nukuu maneno mengine kisha tutakuja kwenye hiyo hadithi. Manake hiyo hadithi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama haya, wacha tuizungumzie hiyo hadithi ama hizo aya. Na asema sasa shekhe, wanafuna liwujubi alwafa, na wale ambao wanakataa uwajibu wa alwafa bilwa'di, ambao ndo madhehebu zetu na madhehebu ya jumhur kama tulivyosema.
Wanafuna liwujubi alwafa bilwa'di min alulamai, katika wanazuoni, hamilu almahdhur, hamalu almahdhur, wamebeba ile mahdhuri, yani kitu ambacho kimekatazwa katika zile aya na katika hadithi, yasema alladhi naha Allahu anhu wa maqata fa'ilahu fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Kwa ajili gani mwasema mambo ambayo hamutoyafanya ama hamuyafanyi? Ndio waadi hiyo, nitakupa bana. Ama zile hadithi idha wa'ada akhlafa, zile hadithi zote wamesema hii hamalu maana yake ni fahimu, wameibeba, yani wameifahamu hizi aya na zile hadithi wameifahamu kumaanisha nini? Ala man wa'ada wa fi dhamirihi an la yafiya bima wa'ada bihi, ni mtu ambaye yani hizi zote za kuonyesha hili jambo ni haramu, hili jambo mtu anapata dhambi, hili jambo Mwenyezi Mungu anakasirika, sijui nini nini, ni kwa yule ambaye ameweka ahadi na wakati anazungumza katika akili yake anasema hatoitimiza ile ahadi. Ala man wa'ada wa fi dhamirihi, ni kwa yule mtu ambaye ameweka ahadi na katika dhamiri yake, katika akili yake, katika moyo wake, wa fi dhamirihi alla yafia, ni kuwa yeye hatotimiza bima wa'ada bihi, hatotimiza lile ambazo amefanya. Wa idha wa'ada akhlaf, maana yeye wakati wa kuzungumza sasa anajua mimi nadanganya. Fahimt? Limadha fahimu hakadha? Li'annahu law lam yafhamuhu hakadha lawajaba an yakuna hadha almaw'ud ma'a alghurama, wa nahnu ittafaqna anna hadha almaw'ud laysa min alghurama. Fahimta ma fahimta? الاستدلال فيه نوع من الصعوبة شوي. الاستدلال فيه نوع من الصعوبة شوي. نعيد. هذا استدلال منطقي، أنتم الآن تدرسون المنطق، إذا ركزتم ستفهمون بعدين، إذا دخلتم في إيش الأشكال والأضرب في المنطق ستفهمون إذا ركزتم. يعني نقول هكذا، عندنا مقدمة. المقدمة الأولى الوفاء، يعني لو كان الوفاء بالوعد واجبا، لو كان الوفاء بالوعد واجبا، ركزوا، لو كان الوفاء بالوعد واجبا لدخل الموعود مع الغرماء، أو لضارب الموعود، أو لضورب الموعود مع الغرماء. Lau ingekuwa alwafa bilwa'di ni lazima, basi yule ambaye ameahidiwa angeingia pamoja na nani? Na wale wenye kumdai yule mtu, sawa? Lakini ittafaqa alulama, lakini wamekubaliana wanazuoni, anna almaw'ud la yakunu ma'a alghurama, kwa yule ambaye ameahidiwa hawezi kuwa katika wale wanaodai, hatoingia na wao. Tumeelewana? Hii ni jambo ambalo wao wamekubaliana. Wal ijma' hujja wa laysa bihujja, wattifaquhum hujja. Mtu anaweza kusema sasa ittafaqu, al-ijma' hujja, arafna hadha fi al-usul, sah am la? Falamma ittafaqu fa'alimna li'annahu la tajtami'u ummati alayhi ala dalal. Sasa sisi tumejua madamu maulama wamekubaliana kuwa huyu mauudi haingii kwenye maghurama, hii tumejua kwa ijma'i, marhaba. Kwa hivyo indana almuqaddima, lau ingekuwa huyu lau ingekuwa alwafa bilwa'di wajiban, basi huyu angeingia pamoja na nini? Lakini sasa mukadima ya pili sasa akwambia, lakini huyu haingii chini ya nani? Yani haingii pamoja na maghurama, haingii pamoja na natija. Natija nini? Natija. Idhan alwafa bilwa'di laysa wajib. Sawa. Falamma alimna al'an, lamma alimna anna alwafa bilwa'di laysa wajiban, yati su'al kama sala akhuna, فكيف هذه الأحاديث والآيات التي تتكلم عن الوعد والوعد و إذا وعد أخلف ودري، كيف تفهم هذه الأحاديث؟ لا يمكن أن نترك هذه الأحاديث لأنها إيش؟ حجج أيضا. Hii ndio nakwambia ndio raha ya ahli sunna wal jamaa. Nimewaambia mimi tukisoma kwenye itwaje adilla ahli sunna, Kuwa maulama wetu hizi dalili ambazo zina khalifu labda rai ya moja ya madhehebu hawaziachi tu hivi, sio kuwa ati wanaikataa wanasema dalili dhaifu. Manake kuna watu kile ukamwambia hadithi akwambia dhaifu, manake hana namna ya kuieleza. La, maulama hizi hadithi wamekuja wakazieleza, wakakwambia hapa hizi hadithi zimekusudia mtu ambaye anaweka ahadi, na ule wakati anapoweka ahadi yeye mwenyewe amekusudia kuwa hafanyi nini, hatimizi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kama kukwambia nitakupa, na yeye kwa moyo anajua kumaanisha yeye anafanya nini? Kumaanisha yeye ni mrongo, kumaanisha yeye anadanganya. Kwa hivyo uharamu umekuja kuwa yeye anafanya nini? Anadanganya. Wazi? Intahina min dhalik. La ilaha illa Allah. Wa amma hadith, angalia, si hakuzungumzia tu ile aya, azungumzia wa amma hadith ayatul munafiq thalatha idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina faqalu bi anna dhamma al-ikhlaf inma huwa min haythu tadhammunihi al-kadhib. Hapa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akisema kuwa yule mtu akiweka ahadi anakhalifu? Hii anasema kwa sababu ile kukhalifu ahadi ndani yake kuna kudanganya, na hayo yote inarudi kwenye wewe nia yako pale mwanzo ulipokuwa weka ahadi. Ulipokuwa weka ahadi ukasema nitakupa bwana, nitakupa. Kumbe kwa moyo wasema simpi yoyote na mtapeli tu. Maana yake wewe mdanganya. Basi hapo ndo dhambi inakuja. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema qala al-Imam al-Ghazali. Ngoja ngoja. Al-madhmum in azama ala al-ikhlaf hala al-wa'd. Asema, wacha nirudie. Asema wa amma hadithu ayatul munafiq thalath. Ayatul munafiq thalath. Idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Faqalu, wakasema wa maulama bi anna dhamma al-ikhlafi, dhamni kukemea ama kuponda kule kukhalifu wa'di, dhamma al-ikhlafi kuponda ile kukhalifu wa'di, inma huwa min haythu tadhammunihi al-kadhib. Hii kule kuponda, kwa nini kukhalifu wa'di imepondwa? Imekuja kwa sababu hiyo, min haythu tadhammunuhu bilkadhibi, kwa sababu hiyo ndani ya kukhalifu ile ahadi kuna nini? Kuna urongo. Alkadhib almadhmum, urongo ambao ni nini? Ni madhmum, ni kitu ambacho hakipendwi, ni kitu ambacho kinakemewa. Asema in azama ala al-ikhlaf, ikiwa yeye ameazimia kufanya nini? Kukhalifu. Ona, in azama ala al-ikhlaf hala al-wa'di, akiwa yeye amekusudia kukhalifu wakati anaweka nini? Ile ahadi. Sawa. La in taraa lahu, sio ikija ile kukhalifu imekuja kwa juu. Taraa turuul mani, takallamna hadha, turu ni kuja kitu, sio ikiwa ile kukhalifu imekuja juu kwa juu baadaye yani. Sawa. Ama ikiwa imekuja juu kwa juu si haramu, yani si urongo. Asema acha tu taje. Asema al-Imam al-Ghazali, qala al-Imam al-Ghazali wa hadha yanzilu au yunazzalu ala man wa'ada. Na hii yani hadithi hii inateremshwa, yani maana yake hukumu yake ni kwa yule ambaye ameweka ahadi, wa huwa ala azmi al-khulf, na yeye ameazimia kufanya nini? Kukhalifu. Au taraka alwafa min ghairi udhr, ama yeye hakuazimia kukhalifu lakini akaacha kulipa ile ahadi bila udhuru wowote, bila udhuru wowote. Fa amma man azama ala alwafai, ama yule ambaye ameazimia kutimiza ile ahadi yake ama kutekeleza ile ahadi yake, fa'anna lahu udhrun mana'ahu min alwafai lam yakun munafiqan. Ama ikiwa mtu ameazimia maskini kutimiza ile ahadi lakini kukaja udhuru, akapatikana na udhuru, basi yeye si munafiq. Wa in jara alayhi ma huwa suratu nifaq. Naam. Wallahu a'lam. Hiyo ni katika Ihya Ulumuddin. Sawa. Asema qala Burhanuddin Ibn al-Muflih la yalzamu al-wafa bil wa'd nassa alayhi al-Imam Ahmad wa qalahu akthar al-ulama li'annahu fi ma'na al-hiba qabla al-qabd. Hai. Tena ameleta ila nyingine. Hii ni ila nyingine. Allah yuinukum. Sikiza. Asema waqala Burhanuddin Ibn Muflih, mmoja wa wanazuoni hao wa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Asema la yalzamu alwafa bil wa'd, si lazima kutimiza nini? Ahadi. Nassa alayhi al-Imam Ahmad. Hii nas Imam Ahmad ameitaja kwa nasi. Ameitaja kwa nasi. Sasa Imam Ahmad yukhalifu bwana Mtume, tumshike Mtume ama tumshike Imam Ahmad? Na watakuja wale man la ilma lahum wala adaba wala sanada lahum. Sayatuna yaqulun lakum Nahnu natabi an-nabi wala natabi Imam Ahmad. Imam Ahmad mukhti kama sanara. إذا في أدلة أهل السنة سنرى بعض الأشياء يقولون إمام أحمد أخطأ، عادي جدا يعني. بل شوف ستستغربون يعني هذا الكلام، يقولون كلامه حق لكن يراد بها باطل أو يراد به باطل، يراد به باطل. أقول اسمع، وقاله أكثر العلماء، na amesema hivi hivi wengi wa maulama, si tumetaja pale jumhur, sio? Asema sababu nini? Akwambia li'annahu, kwa sababu hiyo ahadi, li'annahu, kwa sababu hiyo ahadi, fi ma'na alhibati qabla alqabd, iko sehemu ya hiba. Hiba nini? Zawadi. Kabla alqabd, kabla ya kukabidhi. Kisheria madhehebu yetu, mimi najua madhehebu yetu zaidi, madhehebu mengine siyajui. Lao mimi nikakwambia bwana, mmekupa kitabu zawadi, lakini sikukabidhi, tutakuja kusoma inshallah kwenye hiba, Mungu akitupa uhai na uzima. Bado wewe hujamiliki. Wahabtuka hadha alkitab, ni sio nitakupa, nishakwambia wahabtuka hadha alkitab, lakini sijakupa kwa mkono, nimetamka tu. Nimefanya nini? Nimetamka peke yake, bado wewe hujaimiliki ile, bado wewe hujai. Hadha hibatun qabla alqabd, hii ni hiba kabla ya kukabidhia. Hukumu yake nini? Bado mimi ndo naimiliki, naweza amua kumpa na naweza kataa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa akwambia ahadi ni kama ile, ahadi ni kama hiba kabla al-qabd, na sisi tumekubaliana kuwa, pia maulama wamekubaliana kuwa alhiba kabla al-qabd la yalzam, hiba kabla ya kukabidhiana haifanyi nini? Hailazimu. Alhamdulillah, wallahu a'lam. هذا مسألة الوعد عندنا، وكما ذكرنا عندنا 7 أقوال، kuna aqwali 7. Allah yain kuhusiana na hii. Hiyo ni kauli moja yetu na ndo kauli ya jumhuri ilikuwa tuieleza kwa nini nyinyi mwasema si sunna. Wengi wana maelezo. Sasa kitabu hicho mkitaka, yani ni uzuri mkipate. Ingawa ni kikubwa kinasumbua kutafuta masala, lakini si mbaya. Ni uzuri ukipata. Chaitwa Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya. Niliwaambia mujallad 50 hicho. Sawa, انتهينا من ذلك. فنرجع إلى إيش؟ الشركة الموسوعة الكويتية، الموسوعة الفقهية الكويتية، تقريبا 50 مجلد أظن، ama mujallad 46 hivi, acha nihakikishe. الموسوعة الكويتية 46 مجلد. الفقهية الكويتية. Utakipata kiko hii, ona imeandikwa Wizaratul Awqaf wa Shu'un al-Islamiyya, hii ya Kuwait, ya Kuwait. Al-Mawsu'a al-Fiqhiyya iko hivi. Al-Mawsu'a al-Fiqhiyya. Kitabu kizuri, yani yani wengi katika mashehe zetu huwa wanatutahadharisha, oh, msiangalie tu hivi vitabu hivi hivi bila kutafuta mashehe wa madhehebu hayo, manake mara nyingine kuna mapungufu mengi. Lakini wengi wametuambia katika vitabu ambavyo vimejaribu sana katika hii fiqhul muqaran, yani katika kuangalia madhehebu tofauti tofauti, ni hiki. Wamesema hiki ni kitabu kimejaribu sana, yani ndio min afdhalil kutub. Wengi katika walimu zetu wameniambia hivyo, alhamdulillah. Ndio nikaenda nikatafuta nikapata. Ha, shartu aqidai sharika. Bismillah. Ilikuwa tumefika wa illa, sio? Kachanganyikana. Kina wako wakufahamu. Ifahamu shay'an, rakizu. Ana idha aradtu ya ikhwani, rakizu, undhuru ilayya, yani undhuru ilayya biuqulikum. Hadha aham shay. Ana idha aradtu an af'al shay'an, nikitaka kufanya chochote, lazima mimi niwe nastahiki kufanya kile ki. Nikiambiwa bwana nenda kaswalishe pale msikitini, lazima mimi niwe nayo yale masharti ya kuswali. Siwezi kwenda kuswalisha pale ikiwa wanaoswalisha ni wanaume na mimi niwe ni mwanamke, haitoswihi ile wakala. Mimi sifai kwenda pale. Nikitaka kwenda kuswalisha pale, la budda an akuna ahlan liyesh litawakkul ama tawkil li Litawkil ama litawakkul? Ma maana tawkil? Atawkil jaa min ain? Wakala. Ma maana wakala? Wewe umemwambia mtu mwingine afanye. Sasa mimi nikitaka kwenda kufanya, nafaa kwa ahlan litawakkul ama tawkil? Sinakwambia mimi mwenyewe, kwani mimi itakuwa mimi ambaye si mwenyewe? Akidi mimi mwenyewe. Tawakkul. Tawakkul. Rakizu. Mimi nikitaka kufanya lazima niwe ahlun, lazima niwe ahlan litawakkul. Manake lazima mimi nina uwezo wa kufanya, si ndio? Kwa hivyo lazima mimi niwe na uwezo wa kufanya lile jambo. Ushaelewa? Wewe ukiniwakilisha nifanye jambo, lazima mimi niwe na uwezo wa kufanya lile jambo kisheria. Leo mimi sina uwezo, takuwa ile wakala. Sasa umeelewa sasa? Yaani mfano wewe umwakilishe mtoto ende akafanyeje? Mtoto ambaye ni ghair mumayyiz ende akaswalishe, tukwambia haisihi. Manake yule mtoto laisa ahlan litawakkul, yeye hana uwezo wa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sawa? Kwa hivyo ili mimi nitasarraf lazima niwe ahlun li atawakkul. Haya, ili mimi nimwamrishe mtu mwingine aende akafanye lazima niwe ahlun li tawkil bikulli basata. Manake ana al'an uwakilu, wakala yuwakilu. Sasa mimi nimemwamrisha mtu mwingine, nimemjalia mtu mwingine awe yeye ni badili ya. Kwa hivyo mimi nikitaka kutasarraf lazima niwe ahlan litawakkul. Na nikitaka kumpa mtu mwingine idhni lazima niwe ahlan li. Ha, basi ndio hiyo. Akwambia shekhe, shartu aqidai sharika ahliyatu tawkili wa tawakkul in tasarrafa. Ikiwa wote wawili watakuwa wanatasarraf, wote wawili wanafanya biashara, wanatumia ile mali, lazima kwanza wote wawe ahlan litawakkul, kwa sababu wote watafanya. Na wakati ule ule lazima wote wawe ahlan li atawkili, lazima wawe wana uwezo wa kumjalia mtu mwingine awe wakili. Kwa sababu gani? Awe anafanya. Kwa sababu gani? Wakala, lazima awe ana uwezo wa kuwakilisha. Madhubut? Tuko pamoja? Una hakika? Sasa ya pili, wa illa, yani maana ya wa illa hapa, ikiwa si wote wawili wanatasarraf, yani ni mmoja peke yake anatasarraf. Ikiwa ni mmoja peke yake anatasarraf, basi yule mwenye kutasarraf tutataka awe ahlan li, tutataka awe ahlan li tawkili. Kwani maana tawkili inakuja kutoka nini? Yule mwenye kufanya, yule mwenye kubashir biashara, yeye hajapeana idhni, yeye ni mwenye kufanya. Vipi wataka ahlan li tawkili? Tawkili inafungamana na yeye kupeana idhni, tawakkul inafungamana na yeye mwenyewe kufa. Umeelewa? Hujaelewa? Umeona umeelewa, ama akili yako haiko. Haya akhi, rakiz. Rakiz. Siwezi kurudia zaidi ya mara 10. Usifanye machezo. Mimi nikitaka kufanya mimi hainihusu masuala ya taukili. Maana taukili ni mimi nimwambie Boru anifanyie, sio? Taukili ni mimi nimwambie Boru afanye kitu badili yangu. Sasa ikiwa nitafanya mwenyewe, lazima mimi ni ahla litaukili? La. Lakini lazima niwe ahla litawakkul. Manake sasa ni yeye amenambia mimi fa. Kwa hivyo lazima niwe ahla litawakkul. Ikiwa mimi ndo natasarraf. Sawa? Na yule mwenye kutoa idhni si lazima awe ahla litawakkul. Lakini lazima awe ahla li, manake lazima awe yeye ana haki kisheria afanye nini? Aniamrishe, aniwakilishe, aniambie mimi ni badili yake. Ndio maana sasa yeye akwambia hapa fatawakkul, yani fayushtaratu an yakuna, yani shartu aqda ahliyatu tawkil. Sasa akwambia fatawakkul, yani ahliyatu tawakkul fil mutasarrifi, lazima awe ahliyatu, yani awe na uwezo wa kutawakkal, wa kuwa yeye ni badili ya mtu mwingine, fil mutasarrif, kwa yule mwenye kutasarraf, mwenye kuuza na kununua. Sasa biashara ni baina ya nani na nani? Biashara ni baina ya Idris na Chuma. Sawa? Ambaye atafanya biashara ni Idris tu. Chuma ameketi tu yeye. Chuma hafanyi biashara. Tumwambia sharti ni kwa Idris, sharti kwa Idris ni awe yeye ana uwezo wa kufanya nini? Yani ahliyatu tawakkul. Manake yeye atawakilishwa na Chuma. Chuma atamwambia bwana yeye. Chuma atamwambia Idris, fanya kazi badili yangu. Unajua hapa kusema wakilishwa, najua inaleta ishkali. Sisi Waswahili kusema wakilisha na wakilishwa huwa vituko.
Kwa hiyo afadhali niweke kwa badili. Yaani chuma hata mwambie Idris, bwana wewe utakuwa badili yangu katika mali yangu, sawa. Kwa hivyo huyu ndio badili ya chuma. Fa yushtaratu yakuna huyu Idris yushtaratu yakuna ahlan li tawakkul. Sawa? Huyu chuma naye tumwambia kwa sababu wewe unatoa idhni, lazima uwe ahlan li at-tawkil. Labudda an yakuna ahlan li at-tawkil. Lazima yeye awe na kisheria, yani amepewa idhini ya kufanya nini? Ya kutoa idhini ya kumpa mtu mwingine afanye kitu badili yake. Sawa? Ndo akwambia hapa wa tawkilu faqat fi ghairihi, na tawkili faqat kwa ghairi almutasarrif, kwa yule ambaye hatasarraf. Sawa? Wazi? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hakika tumeelewa? Kama hajaelewa paka hapa haina neno. Kama mmoja ameelewa imetosha, fardhu kifaya. Tutafanya tarudia mara ngapi? Mmoja walimu wa Ahgaf pale, fikiri Sheikh Ba'udhan, imma Sheikh Ba'udhan akiitwa Sheikh Muhammad Ba'udhan ama Sheikh Muhammad Al-Khatib. Mmoja wao mimi nimesahau, labda tukimuuliza Ustadh Hamis atakumbuka. Mimi nilikuwa naambiwa na walimu zangu ambao wamesoma kwao. Alikuwa akisema akirudia kitu zaidi ya mara tatu, akirudia kitu mara tatu akiona watu hawajaelewa anambia haina neno. Yatosha, mmoja akishafahamu shauri zenu, fardhu kifaya. Takariri mara ngapi? Maana hawatakufahamu. Wajua watoto wengine wanaweza kwenda jamia wana shahada ya thanawia, lakini thanawia ya skuli. Sasa labda hawajasoma dini. Akaenda pale kitabu cha kwanza apata ni Yaquti. Atatii. Pale wengi wanafunzi waliokwenda pale washasoma Risalatul Jamia, Safinatul Najah, Al-Mukhtasar Al-Latif, Al-Muqaddima Al-Hadramia, Matn Abi Shujaa, kisha Yaquti. Kisha waingia jamia wasoma Yaquti. Ashasoma vitabu kama 7 6 vya fiqh. Kisha waje wapata mwanafunzi mwingine kitabu cha kwanza anachosoma ni nini? Ni Yaquti. We, waweza kuwa sawa kweli hao? Haiwezi kuwa sawa. Sasa wapata wanafunzi wengine maskini aingia pale mwalimu anasherehesha ile minhaji. Hawafahamu. Nasikia mwalimu akisema haina neno. Akili zenu nzito. Mara tatu yatosha. Shaendelea. Sasa tutafanyaje? Asema shurutu ma alayhi sharika. Masharti ya zile mali mbili za sharika. La ilaha illallah. Katika nguzo tulisema wa malani, sio? Aqidani wa malani. Kuna wale wenye kuweka aqdi tushataja masharti yao, kisha malani, yani zile mali mbili, mali ya huyu na mali ya huyu. Masharti yake asema shurutu mali sharikati arba'a. Masharti ya yale mali ya sharika, mali mawili ya sharika, masharti ni manne. Sawa? Ittifaquhuma jinsan wa sifatan. Ittifaquhuma jinsan wa sifatan. Lazima yale mali mawili yaafikiane kwa jinsi na sifa. Yani aina ya mali, kama ni Kenya shilling iwe Kenya shilling kwa Kenya shilling, na pia iwe kwa sifa. Pesa pesa. Jinsa ndo pesa pesa. Leo Kenya shilling Kenya shilling. Sawa? Ama waweza kusema haya, jinsa ni pesa kwa pesa. Kisha sifa sasa ni Kenya shilling. Sawa? Waweza kusema hivi. Si hiyo tu. Ikiwa huyu ana shilingi 20 20, pia lazima mimi niwe na shilingi 20 20. Leo ikiwa 20 20 na 10 10 haiswi. Ama yule ana 100 100 na huyu ana noti ya Moi ile ya kitambo, sijui kama iko bado, ama ile elfu ya kitambo kitambo, siku hizi haiko tena, lakini kama ingekuwa elfu ile ya kitambo kitambo na elfu mpya haiswi, kwa sababu zile mali lazima zichanganywe kabla ya akdi. Sawa? Lazima zichanganywe. Lazima mmesoma sharika nyinyi kwenye matni ya Bishujaa, mafakuwa makumbuka mambo kama haya. Zile mali lazima, yale mali mawili, mali yangu na mali ya huyu, lazima yachanganywe kabla ya akdi, na yachanganywe kwa namna ambayo hatuwezi kuyatofautisha. Yachanganywe kwa namna ambayo sasa ikiwa mimi na 20 20 na huyu ana 10 10, nini itatokea? Itajulikana. Sisi tunataka yale mali yasijulikane. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ha? Na inakuwaje vipi? Sasa kama tuseme mali yako benki. Mali yako benki. Ama mmerithi pamoja, mkirithi pamoja ndio rahisi kabisa ina neno. Maana ishachanganyika tayari. Hata kama ni tofauti, hamwezi kusema ni tofauti tofauti. Mmerithi ardhi pamoja, alhamdulillah ina neno. Mmerithi nguo pamoja, mmerithi nyumba pamoja. Moja kwa moja ile inakuwa sharika, haina neno. Sawa? Lakini si lazima kadri iwe sawa sawa. La yushtaratu ittifaquhuma qadran. La yushtarat. Uweza kwa yake ni 100, yangu ni 50, haina neno. Yake ni 100, yangu ni 20, haina neno. Sawa?
La ilaha illa Allah. Kisha sema ya pili, wakhtilatuhuma. Wakhtilatuhuma, na kuchanganya. Sawa. Tena huku kuchanganya iwe kabla ya akdi. Huku kuchanganya iwe kabla ya nini? Kabla ya akdi. Sio tufanye akdi tuseme ishtarakna wa adhinna fi tasarruf, kisha ndo tuchanganya, haisihi. Kwa hivyo ile pesa tunaileta tunatia kwenye boksi pamoja, tunaichanganya, kisha tunasema haya bwana. Na mimi nasema sasa ishtarakna wa adhinna fi tasarruf, na yeye pia anasema qabiltu ama ishtaraktu wa adhintu li tasarruf, wa hakadha. Tamam? مع بعض au مع الاسف، مع الاسف الشديد. Tuko pamoja ama tunajihurumia? Hatuelewi. Tuko pamoja? Ikhtilatuhuma, lazima yale mali yafanye nini? Yachanganywe. Wako hataki kusema hatuko pamoja, maana yake ajua sasa nitamsomea, nitamwambia haina neno. Nirudia mara mbili tatu yatosha. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Taban hii ikhtilatuhuma ni ikiwa yale mali yako kando kando, kama mali tayari yamechanganyikana, kama tulivyosema. Ardhi tumeirithi pamoja, haina pressure. Ama wacha tupige mfano na wako. Ha? Pesa pia ina tumerithi pamoja, ishachanganyika. Sio? Haina. Wako mfano akaja akasema bwana sikiza bwana. Ama pesa iko M-Pesa. Haina neno. M-Pesa yangu mmekutumia wewe. Mimi yani tuseme labda tuna sim card tumefungua M-Pesa. Haina kitu. Huyu akatuma laki, mimi nikatuma 10,000. Haina neno. Hiyo ndio ikhtalatna. Tumeshachanganya. Hatujui 100 ya nani, 10 ya nani. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimesema hapa hii ni ikiwa yale mali yako kando kando, lazima tuyachanganye. Ama ikiwa mali yako pamoja tayari, yani ndio hivyo. Wako si eti tumerithi, maana kila kitu tumerithi. Wako amekuja akasema bwana sikiza bwana, mimi nina ardhi kule kwangu Wacha ardhi, nina mbuzi. Au mbuzi yake mmetoa, nimempa sadaka Ustadh Ahmad na Ustadh Khamis. Mmewapenda. Huyu 10 na yule 20. Huyu mbuzi 10 na yule mbuzi 20. Alhamdulillah, ya Rab, jalie ingie moyo huo. Hata kama si yeyote hapa katika wanafunzi. Nasikia wanawake wanafunzi wana wanyama kweli, wana mifugo wengi. Kazi nikucheka tu hapa. Haya. Sasa akasema Idrisi akasema bwana mimi nimewapa huyu mbuzi 20 yule mbuzi 30. Je, ameshaainisha? Kabla ya kuainisha tuambia zote zile wale mbuzi wote 50 ni wetu wote wawili. Basi pale pale tukifanya akdi ya sharika imesihi. Haina neno. Sawa? Isipokuwa ikiwa yule mwenye kutupa ameainisha. Ama sasa mambo mengine. Yaani tuseme kuainisha umefahamu? Amewashawachagua 20. Sawa? Asema Sheikh time huyo. Asema sharti ya tatu, wal idhnu fi tasarruf fihi ma liman yatasarraf. Sharti ya tatu ni idhni ya kutasarraf kwa yule mwenye kutasarraf. Yani ikiwa mimi ndo nitatasarraf, lazima mimi nipewe idhni ya lao tutasema tu ati ishtarakna bas, mimi nikasema ishtarakna, wewe ukasema qabiltu. Haitoshi bana. Lazima kuwe na ishara ya nini? Idhni ya kutasarraf. Kwa hivyo useme ishtarakna wa adhinna litasarruf. Hii ni kwa yule mwenye kufanya nini? Kutasarraf. Ama ikiwa mtu hajapewa idhini ya kutasarraf, basi sharika imetimia, lakini haina kazi, haina maana. Ndiyo, sharika imetimia, lakini haina maana. Mimi siwezi kununua wala kununua kwa zile pesa. Kwa sababu gani? Huyo ana kadri yake pale, na yeye pia hawezi kununua wala kuuza kwa zile pesa, kwa ajili ana nini? Ana kadri yake pale, na hajanipa idhini na wala mimi sijampa nini idhini. Kwa hivyo sharti nyingine ni wal idhnu fi tasarrufi fihima liman yatasarraf, na idhni ya kutasarraf katika yale mali mawili kwa yule mwenye kutasarraf. Yani yule ambaye atatasarraf lazima apewe idhni ya kutasarraf kwa yale mali mawili. Fihima ay fil malaini, fihima ay fil malaini, yani yushtaratu an yakuna almutasarrifu ma'dhunan alayhi fi tasarrufi fil malaini au litasarruf fil malaini. Ni sharti kwa yule ambaye atatasarraf, yule ambaye atatasarraf baina yetu, ni sharti awe amepewa idhni ya kutasarraf katika yale mali mawili, yale mali mawili. Kisha ya mwisho asema wa kaunu ribhi, tumalizie hii yaweza kuisha. Wa kaunu ribhi wal khusrani ala qadrihima. Sharti nyingine ni Iwe ile faida na hasara iwe kwa kadri ya mali mawili. Hiyo iko kwenu? Mbona naona Muhammad Ali ameangalia hivi? Hiyo ni tofauti ibara hiyo ama iko sawa? Wa kaunu ribhi wal khusran, na sharti nyingine ni ile faida na hasara ala qadrihima, iwe kwa kadri ya nini? Ya mali. Kwa kadri ya mali. Huyu ametoa 100, mimi nimetoa 50. Faida yeye anachukua 2, mimi nachukua 1. Hajaelewa huyo. Sijui umeelewa? Ha? Sasa hiyo ni rahisi. Maana kwa pesa ya salam. Tumeelewa Ahmed? Idris? Faida inaenda kulingana na mali uliotoa, haiendi kulingana na kazi uliofanya. Utajua mwenye kazi uliofanya ni tabarru'i. Wanasema al-ishtighal fi sharika tabarru' au al-amal fi sharika tabarru'. Wewe ukifanya kazi kwenye sharika ujue ile nini? Umejitolea sunna mzee, hakuna malipo mzee, utatii. Yaani sasa hapa tupige nani ndio kidogo ana bidii. Boru na Adam Store wamefanya sharika. Boru ametoa 5,000, Adam Store ametoa 500. Bana tufanye sharika, haya haya. Boru akasema mimi na 5,000, Adam Store akasema mimi na 500. Ambia Adam Store, ambia Adam Store haina neno sawa. Wewe faida yako itakuwa mara 10 chini ya nani? Yaani ikiwa faida ni 50,000 tutaigawanya, huyu atachukua ushri na huyu atachukua 9 ashari. Ama tuko pamoja?
Ndio.
Ha? La, si 9 ashari. 9 ashari sio? 5 bi 5000. Tamam. La, si 9 ashari. Kwa tatu huyu anachukua moja, huyu anachukua mbili. Si 9 ashari. Kwa 11 huyu anachukua moja, huyu anachukua 10. Sawa. Almuhim الربح على قدر المالين. Hai wakaja wakapata faida 55,000. Huyu ametoa, kumbuka, huyu ametoa 500. Na huyu ametoa 5,000. Faida wakapata mashaallah 55,000. Ehe, wanagawanya vipi? Anambia huyu anachukua 5,000, yule anachukua 50,000. Sawa? Tuko pamoja? Haya. Ah bwana, Adam Stone ndo amefanya kazi yote. Yeye ndo ameenda akanua aka. Naambia ina neno, ampata thawabu. Halipwi ngo, hana chochote. Bora umeketi tu nyumbani. Yeye manake ametoa 5,000. Adam Stone pale akipiga biashara, ameenda kule zile zote alikuwa anaongeza mali ya nani? Anaongeza mali ya Boru. Na hii lau katika akdi tutasema, mfano sasa katika akdi yao hao watasema bwana, kwa sharti ile ribhi iwe nusu kwa nusu, haiswihi. Akdi haiswihi. Labda wao waseme angalia bwana, unajua Boru waseme bwana, angalia mimi ujue mimi mwenyewe ni talib ilm, sitokuja kufanya kazi, mimi nenda kusoma mwenyewe. Wewe Adam fanya wewe kazi, lakini kwa faida ni nusu kwa nusu, haiswihi. Kwa sababu wewe unafanya kazi ati faida iwe nusu kwa nusu, haiswihi. Na
Kama ni kumlipa
haiswihi, nakwambia kumlipa kando hiyo. Kumlipa ni kando. Baada ya kugawanya ribhi ndo sasa labda yule amwambia haya mmekulipa, shika hii bwana kwa kazi uliyofanya. Lakini haifai kuwa ati kuna ijara, manake we sasa hii mambo mengine. Hii ni masala ambayo mimi sikutarajia ama sikutaka kuyataja kabisa hapa, manake ni masala magumu. Haya, pole pole. Hii ni akdi gani? Sharika. Sharika ni aqdun lazima ama jaiz?
sharif ni jaiz ala tarafain,
Jaiz min at-tarafain. Haya. Na ijara
lazim
lazim min at-tarafain, sio? Huyu ameniambia je, akimlipa maana yake ni ijara, sio? Ndivyo ama sivyo? Yani rakizu. Hawa walipofanya akdi ya kwanza ya sharika ni akdi jaiz, sio? Kisha juu yake wakafanya akdi ya ijara. Yani huyu akamwambia sawa bwana, unajua sharika lazima iwe aribhu ala qadri Malengo. Lakini juu yake mimi nakuandika kazi, wewe ufanye kazi kwenye hiyo sharika, nitakulipa kiwango kadhaa. Ile ni akdi gani sasa? Akdi ya ijara. Kwa hivyo kumekuwa na akdi mbili zimejumui. Ittafaqat almadhahib al-arba'a annahu la yajuzu aljamu baina aqdin lazimin wa jaiz. Hata aqlan haikubaliki kiakili, mtakuja kusoma baadaye, maana sasa hii ngumu kufahamisha. Haiwezekani aqdi jaiz na lazim zikakutanishwa, haiwezekani, isipokuwa Ibn Taymiyyah amekhalifu. Mambo mtasoma baadaye. Kwa sasa la yajuzu ijtima hata kiakili, la yajuzu shar'an wala aqlan aljamu baina alaqd aljaiz wal lazim. Tamam, ndio maana haitosihi. Lakini akimpa kama zawadi, haina neno, haina neno. Baadaye akimpa kama zawadi haina neno. Wallahu a'lam. Sawa, wa kaunu ribhi wal khusrani ala qadrihima. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na si lazima, angalia, si lazima ati wao pale wakati wa aqdi wakasema bwana waribhu bainana ala qadri, si lazima waseme hivyo. Si lazima waseme kuwa ribh, yani ile faida na khusrani itakuwa kwa kadri ya mali mbili. Kwenye aqdi si lazima wataje hiyo kabisa, haina wasiwasi. Kwa sababu ni jambo ambalo moja kwa moja linajulikana. Haya, inakuja swali sasa. Lau wakafanya, iko kwenye taaliki kwenu. Lau khalafu hadha kwenye aqdi wakasema bwana, lakini ujue faida ni nusu kwa nusu. Alhamdulillah, yarhamukallah. Faida ni nusu kwa nusu. Bwana, faida ni nusu kwa nusu, hukumu yake ni nini? Tukwambia aqdi ya sharika haijaswihi. Na je, kule kununua na kuuza sasa, Boru na Adam Store wamefanya aqdi na wakakubaliana, bwana faida ni nusu kwa nusu kwa nusu, haiswihi. Maana kwa ametoa 500 yule ametoa 5000, haiswihi. Lakini sasa tukisema haiswihi maana yake ni nini? Aqdi, yani pia huyu akiuza akinunua haitoswihi ama? Kwa nini inaswihi? Na aqdi ya sharika haijaswihi. Aqdi ya sharika haijaswihi. Sasa huyu ameuza vipi? Mbona ametasarrafu huyu na mbona ametasarrafu yule?
Kwa mali ya mwingine,
Kwa mali mwingine vipi?
yaani mimi nitumie mali ya huyu katika
Si imechanganyika, mali zimechanganyika sasa. Sasa milk al'an, al-milk musha, umesahau? Al-milk al'an musha, huwezi kusema ni mali yake ama ni yako, ni yenu kwa pamoja. Sasa wewe utafanya vipi na tumesema sharika haijaswihi? Tutakwambia li'umumi al-idhni, li'umumi al-idhni. Kumbuka kwenye sharika tumesema kuna kusema ishtarakna wa adhinna litasarruf. Kwa hivyo idhni am iko ama haiko? Kwa hivyo kama ambaye huyu amempa huyu idhni na huyu amempa huyu. Kwa hivyo tumwambia sharika haijaswihi. Lakini lau wakiuza na kununua, lau wakitasarraf, zile tasarrufati zimeswihi. Na faida ikija kila mtu anapewa kadri ya pesa zake. Faida ikija kila mtu anapewa kadri ya nini? Kisha sasa Adam Stone anaweza kumfuata yule amwambie bwana angalia, mimi nimesoma Yakuti. Sharika haijaswihi. Nilipe kwa ile kazi nilofanya. Na anachukua ujratu mithl. Anachukua nini? Ingawa kuna maelezo, kama alikuwa yajua hana kitu. Kama alikuwa anajua hana kitu. Naam? Kama nyota ile ilikuwa mwajua. Wewe ulikuwa wajua kuwa, yani mfano, wamefanya akdi. Wakati wa akdi akasema bwana mimi ndo nitafanya kazi, kwa hivyo faida yangu ni nyinyi. Kumbe huyu anajua kuwa hii haisihi. Hawezi kwenda baadaye kumdai bora. Wakati ule wa akdi huyu amekubali na alikuwa anajua, basi hawezi kwenda baadaye kufanya nini, kumdai bora. Lakini ilikuwa hajui. Kisha baadaye akaja akasoma Yakuti. Akajua sharika haisihi. Lakini hapa ansema ikiwa mimi ndo ninafanya kazi basi mimi ndo nalipo kulingana na ile kazi nilofanya. Anaweza kwenda kwa bora mwambie haya bwana nilipe bwana. Wazi مش واضح؟ واضح مش واضح؟ هو ينظر إلى الجدول يستغرب أخرتكم. هو بعد هذا أدلة أهل السنة والجماعة نسيت هذا عليه يعني حصتي. تمام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kisha asema shartu sighati sharika. Sharti ya sigha sharika tutakoma hapo, tuingie kwenye adilla ahli sunna wal jamaa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah wa akhira.